Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alazimi alminna walhamdu miftahun libabil janna walhamdu mujibu almazidi fil ata waman yudawim yankashif lahu alghita fakam lirabbi min ayadin wa ni'am sabighatin ala alwara mahdha alkaram wa a'dhamu an-ni'mati hadyu alkhalqi lidinihi alislami dini alhaqi فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة والثقلان من وصاة المصطفى وحسب هذين وصاة وكفى فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuzungumza shamail za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutaanza kufanya taarifu ni nini maana ya shamail lughatan wa istilahan. Wanasema ulamai, neno ashamail ni jam'i ya ashimal bikasri shini, na ashimal wanasema ni at-tab'u wal khuluqu, tabia ya mwanadamu mmoja ni shimal, zikiwa ni nyingi tabia kama hizo ni shamail. Na wanasema haya maneno ndiyo aliyoyazungumza Ibn Sikit katika kitabu chake Al-Adad kumpokea Ibn al-Arabi katika wanavyuoni wa lugha. Ama ukisema ashamal, ashamal ni upepo ambao wajulikaniwa. Kwa hivyo tuna ashimal na tuna ashamal. Ashamail ni jamii ya ashimal, ama ashamal huu ni upepo ambao huvuma. Na wakati mwingine ashimal pia hutumika dhiddu yamin, kinyume cha kuliani, yani mkono wa kulia kwa mfano ni alyumna au ni mkono wa kulia, wakati huu mkono wa kushoto wakati mwingine huitwa ashimal. Kwa hivyo hizi zote ndugu zangu watukufu Waislamu zimo katika taarifi za lugha ya Kiarabu, na ukiangalia katika Lisanul Arab, ukiangalia katika Mukhtaru Sihahi utaiona taarifi kama hii wanazuoni wameizungumza. Lakini neno shamail kwa mafuhumi ya kiistilahi wanasema ni asifatu lkhalqiya walkhuluqiya lirasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema shamail kiistilahi ni zile sifa za kimaumbile na sifa za kitabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu al-Munawi yeye katika At-Taysir bisharhi al-Jami' as-Saghir katika mujallad wa pili alipokuwa akifanyia taarifi hii shamail, aliposema kwamba shamail ni jamii ya ashimal, alisema huwa tabu, ni tabia. Kisha akasema walmuradu biha suratuhu dhahiratu walbatinatu, akasema kinachokusudiwa ni ile sura ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya nje na sura yake Mtume alayhi salatu wassalam ya ndani. Sura ya nje ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunayoimaanisha hapa ni uso kwa mfano, ni nywele kwa mfano, ni masikio kwa mfano, ni bapa lake la uso kwa mfano, ni nywele zake kwa mfano. Hii ndiyo sura ya nje. Al-Imamu Tirmidhi katika kitabu chake Ash-Shamail amepokea hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, asema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, Anas ibn Malik asema, lam yab'ath Allahu nabiyyan illa hasana as-sauti hasana al-wajhi, Mwenyezi Mungu hajatumiliza mtume yoyote ila kila mtume aliyetumilizwa alikuwa ana sauti mzuri na alikuwa ana uso mzuri. Kisha Anas akasema, wa kana nabiyukum sallallahu alayhi wasallam ahsanahum wajhan wa ahsanahum sautan, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yeye ni mzuri zaidi kuliko mitume wote kwa sauti, na alikuwa ni mzuri zaidi kuliko wote kwa uso. Kwa hivyo tunapozungumzia sifa za nje za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twakusudia ile shakli yake ya nje, ule muonekano wake wa dhahiri. Na kila tutakachokizungumza tutakitegemeza kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, namna walivyomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shakli yake ya nje. Ama sifa zake za ndani ambazo tumesema Al-Imamu Al-Munawi yeye asema ni tabia zake adh-dhahira wal-batina. Dhahira tumeziona, ama tabia zake al-batina ambazo kwamba twaizungumzia, tutazungumzia akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano tutaizungumza tawadhu'i ya Bwana Mtume Muhammad, tutakuja kuzungumza al-afwu, namna Mtume alivyokuwa akisamehe. Tutakuja kuzungumza as-safhu, namna Mtume alivyokuwa akiachilia mbali. Tutakuja kuzungumza al-adlu, uadilifu wa Mtume ulikuwa namna gani, uaminifu wa Mtume ulikuwa namna gani, na sifa nyingine nyingi za Bwana Mtume Muhammad ambazo hizo sasa tutakaozungumza ndio zile zinazoitwa asifatu albatiniya, ni sifa za ndani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ana asifatu alkhalqiyya walkhuluqiyya, au kwa lugha nyingine ana asifatu aldhahiriya walbatiniya. Ana sifa ambazo kwamba ziko wazi na ana sifa ambazo kwamba ziko ndani. Sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo ziko ndani ni zile ambazo Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha amezizungumza. Hadithi imepokewa na Alimamu Ahmad ibn Hanbal, na vile vile hadithi hii ameipokea Alimamu Abu Ya'la na ameipokea Alimamu Tahawi katika sherehe ya Mushkilul Athar, kuwa Mama Aisha Ummul Mu'minin aliulizwa kuhusu tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Suilat Aishatu an khuluqi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa Mama Aisha kuhusu tabia za Bwana Mtume, faqalat, akasema kana khuluquhu alqur'ana, tabia za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilikuwa ni Qur'ani. Ndugu zangu, katika kuimalizia halaka hii nataka tumalizie na kaida muhimu sana ya mustalah, ya katika ilmu ya mustalahul hadith. Pengine tutakapoanza kuzungumzia shamail za Mtume, aweza msikilizaji wetu akatukosoa akatwambia, mbona mumetoa hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, mbona mumetoa hadithi ambayo kwamba baadhi ya wanazuoni wameitia illa, wamesema labda ni munkar hadithi kama hiyo. Twapenda tumfahamishe ndugu yetu msikilizaji na mtazamaji anayefuatilia halaka hizi Kwamba ulama wameafikiana na wamekubaliana kuwa katika sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi dhaifu kwa kigawanyo chochote cha hadithi dhaifu hutumika. Isiyotumika ni hadithi ambayo kwamba ni maudhui. Lakini hadithi yoyote kwa vigawanyo vyote vya hadithi dhaifu, kwa sababu hadithi dhaifu ina vigawanyo vingi, hadithi dhaifu kwa kigawanyo chochote katika sira ya Mtume, katika masala ya shamaili, hadithi ile hutumika. Isiyotumika ni hadithi ambayo kwamba ni maudhui. Maneno haya hatuyazungumzi sisi, bali yamezungumzwa na ulamai wakubwa. Ukisoma Alfiyatu al-Iraqi, Al-Hafidhu al-Iraqi ana alfia. Alfia ni mashairi ambayo yametungwa, yamepita idadi ya 1000, yani zile abiati zake zimepita idadi ya 1000. Hiyo huitwa alfia. Na ndio utasikia kuna Alfiyatu ibn Malik, utasikia kuna Alfiyatu Suyuti, utasikia kuna Alfiyatu al-Iraqi. Alfia ni abiati zilizotungwa katika kitu fulani, kwa sharti abiati zile zipite 1000 na washai. Al-Hafidhu al-Iraqi ana alfia katika mustalahu al-hadith, lakini vile vile ana alfia katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo jina lake ameita Ad-Duraru Saniya fi Sirati Zakiya, Ad-Duraru Saniya fi Sirati Zakiya, lakini maarufu kwa watu wengi wasomi wa vitabu wanaita Alfiyatu al-Iraqi fi Sirati An-Nabawiya. Al-Hafidhu al-Iraqi katika alfia yake hii, pale pale mwanzo katika mukaddima ukisoma, ametuandikia abiati mbili. Napenda abiati hizi iwe ndiyo muongozo wetu katika kuzizungumza halaka za Mtume. Asema: waliya'lami at-talibu anna as-siyara tajma'u ma sahha wa ma qad unkira walqasdu dhikru ma ata ahlu siyar bihi wa in isnaduhu lam yu'tabar. Asema waliya'lami at-talibu, ajue mwanafunzi, anna siyara, kwamba hizi sira hizi tarikhi hizi, tajma'u ma sahha, hukusanya kilichoswihi, wa ma qad unkira, na vile vile hukusanya ambacho kwamba ni munkar. Walqasdu, makusudio ya haya tunayoyafanya, kumzungumza Mtumi, kuiandika sira, kuzungumza shamaili za Mtumi, asema dhikru ma ata ahlu siyar, ni kutaja yale ambayo wanazuoni wa sira wameyaleta kwenye vitabu vyao. Wa in isnaduhu lam yu'tabar, hata kama isnadi yake haikuzingatiwa, hata kama isnadi yake ina walakin, lakini maadamu ulamai wamelitaja hili jambo katika sira ya Mtumi, na sisi tutalitaja. Na huo ndio uslubi ambao tutakwenda nao ndugu zangu watukufu. Tutakuwa tukitaja, kuna hadithi ambazo tutazitaja, ukienda katika vitabu utaziona ni hadithi sahihi. Pengine tutataja hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, ni moja katika aksamu dhaifi, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu hatutotaja hadithi ambayo ni maudhui. Na hili la kutaja hadithi dhaifu katika kuizungumza sira ya Bwana Mtume Muhammad limekubaliwa na wanazuoni wote wanaoshughulika na ilmu ya mustalahul hadith na ilmu ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.